Kuvunja vitu vya watu.
Tena. Ukiwa unakunywa hivi mwamba anaingia.
Mwenyewe yule pale anafanya kazi.
Simple tu, anachat na simu yake hivyo hivyo. Chap. Kiingia hivi anamuona. Unajua tayari huyo anamuona. Umekaa hivi Jordan ataingia hapo utamuona. Hivi. Ta ta ta. Kata pale. Eh. Mwamba anaingia atakaa kule pale utamuona. Ha. Jordan. Jordan. Ha, nageuka unamuona. Ah, Feti huyo. Unamfuata. Ha. Nakuona Feti uko kwenye mayai. Ah. Unaonaje kichoni? Sasa uko unanilingia wewe. Unajifanya mtamu sana kiasi ambacho kunigombanisha na shoga yangu. Aya, nishapata mbadala wako hapa. Cheupe kama wewe, kidali pia kipo. Na mambo mengine ya ziada pia yako tena, unasemaje? Ah, sawa, mimi sikupingi juice. Basi shika mtu mzima. Kama ndio maana unakuwa umezubaa zubaa kwa sababu vitu vingi hakupita. Yaani kunywa watu wazima wanakunywa vitu kama hivi. Wewe mtu mzima unakunywa kitu kidogo. Onja onja onja. Ah, Fatuma. Tony utamuuzi. Nimekutoa out hapa, nataka leo tunywe, tuenjoy, tukapumzike tukiwa na vibe. Masuala yako kujifanya unaona aibu kuniletea utoto hapa mimi sitaki. Sawa. Unanitaka unitaki? Unajua niaba hapa sasa na kana mtu analetea shida, tuachane tuachane sawa. Unanitaka unitaki? Ah, basi mimi nakutaka. Ya Tony.
Tony jana amenifuata leo asubuhi akaamua kumalizia. Ngabigi saizi huniiti, hunitumi, naishi mpweke. Ni kama hunizingatii, naona unamuita Mbosso tu. Naona kabisa yani utawala wangu umeshaingiliwa, ni kama nimekuwa take over kwa namna kubwa.
Ni hivyo.
Nimecheka sana. Jamani, kwa sababu siku hizi mimi sikai sana kambini. Watu tunakutanaga maji nini? Sasa sipo. Sawa. Sasa hivi ananifanya nikimtuma hata bado namwambia na Tony nenda.